Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii NDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Mimi naitwa Angelina Mwita, niliolewa mwaka 2010 na mwaka 1997. Tukaishi na mume wangu hivyo mpaka kufikia mwaka 2012 mume wangu akafariki. Alipofariki 2012 nikaishi hivyo nalima hili shamba napalilia migomba mpaka sasa hivi mwaka 2018 mwezi wa 7 ndio walianza kunikata mapanga, wakaja wakavamia eneo langu na kujenga. Mpaka muda huu wote ninahangaika, wananisumbua, nakata migomba, naenda mahakamani na washinda. Nimefikia mpaka sasa hivi sasa wameanza, nimekuja shambani wananifukuza na mapanga, nimekimbia, nimeokolewa na mwenyekiti wa kitongoji. Nina watoto 6, maisha yangu sasa hivi sina, yanayumba. Hata mtoto wangu wa kwanza amemaliza form 4, anaendelea kuendelea form 5, na mwingine yuko form 2, form 3. Nilikuwa naiomba serikali ichukue hii ardhi iniuzie, nitafute eneo lingine nikaishi na amani.
Hili tukio ni la kinyama, tukio ni la kinyama, na waliofanya jambo hili wamekimbia. Tunaendelea kuwatafuta, lakini kimsingi lazima tuhakikishe tumewatia mbaroni. Na mimi nitoe rai kwa wakazi wote wa wilaya ya Tarime, tuache ukatili dhidi ya kina mama ambao ni wajane. Kama ulivyoona huyu mama na watoto wake, shamba hili ndio tegemeo pekee baada ya mume wake kufariki. Lakini sasa wamejitokeza ndugu, kipindi mume wake yupo kulikuwa hakuna tatizo. Lakini hata hivyo, baada ya kutokea tukio hili, huyu mama wamekwisha kwenda kushtakiana mahakamani, wameanzia baraza la ardhi la kata, akashinda, wakakata rufaa kwenye baraza la ardhi la wilaya, akashinda. Kwa hili shamba huyu mama ni mali yake halali. Na kama wao walikuwa wanaona kuna namna nyingine ya kufanya, walipaswa basi waende kwenye vyombo vya kisheria wakate rufaa kwenye mahakama ya juu zaidi, ili waweze kuona kama haki yao imetendeka. Lakini kimsingi kilichopo ni kwamba ni kama wanataka kumuondoa huyu mama kwenye eneo hili, na yeye hana chochote anachokitegemea. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wakazi wote wa wilaya ya Tarime, tuache ukatili dhidi ya kina mama na hususan kina mama wajane. Hao wanasema ni shemeji zake. Shemeji zake ndio walioshtakiana naye, ambao ni ndugu zake na mume wake. Lakini mimi ni kwende kusema kwamba tutahakikisha huyu mtu aliyefanya hivi tunamtia mbaroni.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Right, Tennessee. If I don't sing for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up, straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. My God, you look good today. My God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara ya Iringa Dar.
Baby, I don't.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo Utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii NDTV, stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.